Karibu katika channel ya Kubakia TV, na leo hii tutaenda kuangalia namna ya kubadilisha mwandiko katika WhatsApp. Ili meseji zako zionekane zina mwandiko tofauti tofauti, utatumia njia hii. Utaingia katika WhatsApp yako moja kwa moja. Mimi naita katika group letu la Hatune. Nikishaingia, namna ya kwanza kubadilisha mwandiko, nitaweka alama ya nyota, nitaandika message yangu. Mfano nitaandika leo hii tunahitaji faili jipya, na nitaweka tena, nitamaliza tena na nyota. Nikiweka alama ya nyota, moja kwa moja message itabadilika. Message imebadilika kama hivyo ulivyoiona, utaiona ina maandishi yaliyokolea, nyeusi iliyokolea, tofauti na message za kawaida. Hata nikitokea nimetuma message hii moja kwa moja itakuwa imekomaa vile vile na faili message ile itakuwa imebadilika. Hii ni namna ya kwanza ya kubadilisha mwandiko. Namna ya pili, unaweza kutumia mwandiko uliolala, yaani utatumia alama hii. Baada ya hapo, utaandika tena message yako, ndugu zangu leteni mafaili. Utarudia tena alama ile ile, ukiweka direct utaona mwandiko wako umelala. Kwa hiyo unayemtumia message huwa atafurahi zaidi. Na namna ya tatu, mtu anaweza akawa amekutumia message ile wewe hujaipenda. Kwa hiyo kama hujaipenda direct utakuja kwenye alama hii hapa, yenye alama hiyo, utaandika lile neno ambalo hukulipenda, mfano chakula. Ukiweka alama hii, ile message itapigiwa mstari, ile neno litakuwa limekatwa. Hizo ndio namna bora ya kubadilisha miandiko katika WhatsApp. Asanteni na karibuni tena.